Shoga yangu, yani acha tu. Naombea mzito. Sema hapa sina salio la kutosha, labda baadaye baadaye ndo nitakupigia shoga yangu. Haya, poa. Ngoja nitakupigia. Subiri kidogo. Kuna mtu kanisaidia kuipua chakula hapa jamani. Mbona chakula changu sikioni? Ngoja niangalie jikoni kwanza. Chiku! Chiku!
Hey,
Vipi?
poa.
Njoo mara moja. Oh, kuku. Eti chakula nilikuwa napika hapo nje.
Unatafuta nini?
Sasa chakula changu sikioni. Vipi umeniibulia?
Hapana, mimi mbona sijaepoa chakula?
Sasa kimeenda wapi?
Sijui.
Chakula kabisa yani na mfuniko na kila kitu, mwiko, sioni chochote hapo.
Mbona sijaona chakula maana nilikuwa ndani.
Kuna mtu ameingia huku ndani?
Sijajua maana hapa si tunajua kila mtu ana funguo zake. Labda hao majirani wa upande wa pili.
Acheni masiara basi jamani.
Sasa chakula kitakuwa kimeenda.
Sielewi. Ndio nauliza, maana wewe si ndio umebaki huku ndani.
Nilisikia watu huko nje wanaongea, labda tuangalie huko nje.
Watu?
Eh.
Hapana. Mbona kama mazingaombwe sasa? Maana chakula kabisa mtu kabisa imeacha ninapika hapa. Yaani kama utani kama kweli jamani jamani hata basi.
Jamani, maisha gani haya? Mbona tunalazana njaa? Hawa majirani siku hizi wa huku dawa wamekuwaje?
Kabisa chakula kionekani kabisa. Makubwa. Mimi mnanichanganya jamani. Mimi ndo kwanza hela ndo hiyo hiyo niko nayo. Nimesema nijibane nipike hapo, nipike mchana mpaka jioni nile baadaye. Kazi ndo hii jamani, mimi ndizi zangu nilikuwa nimepika zangu na utumbo mimi.
Sasa utafanyaje?
Bana mimi kama sikubali. Yaani hapa hivi humu naingiza msaku sasa hivi. Naingia ndani chumba baada ya chumba. Hivi Astelia yupo?
Wapo.
Nani yupo tena mwingine ndani?
Twende ukaangalie.
Hapana, sikubali. Twende. Kila mmoja afungue chumba chake, nataka kuangalia.